Mimi kitu ya kwanza ambayo ningesema kuhusu impeachment ya Gachagua, Gachagua lazima aende nyumbani kwa sababu Gachagua hakuheshimu mkubwa wake. Sasa kitu ya kwanza ambapo inampeleka Gachagua nyumbani, akubali ye mwenyewe ashajua makosa yake iko wapi, na hizo makosa ndio lazima, kama alikuwa anajua mapema hizo makosa ambapo alifanya, arepent halia, haingeendelea mpaka dakika hii. Lakini kwa sababu ya kichwa yake ngumu ambapo anatuonyesha Wakenya kifua na anaonyesha bosi wake kifua, Gachagua lazima aende nyumbani. We cannot support Gachagua. Hiyo ndio maoni yangu kwa sasa hivi.
Kata hiyo yangu ianze tena.
Asante sana Mheshimiwa Likoni hoye! Likoni, wabunge wa Likoni hoye! Mimi naitwa Honorable Benjamin Wafula, niko hapa in full swing and I want to tell the Kenya government that kwamba serikali yenye tuko nayo tuliichagua sisi. We voted for you people. But actually kwa ground hakuna chochote. Sasa hata wewe Ruto ukikosana na Gachagua, jameni, angalia kwa chini, mama mboga hajafaitika, angalia bodaboda hana lolote, angalia hata hawa vijana wa kutafuta kazi hawajapata kazi. Sasa kama nyinyi viongozi mnaendelea kukongana, jameni, huku chini hakuna lolote. Kwa hivyo we ask you as our president Honorable William Samoei Ruto to assist the people. Wacha mambo ya kukonganisha watu, wacha mambo ya kukonganisha wananchi, wacha wananchi wakuje pamoja ili tukuwe na serikali moja. Asanteni sana. Thank you.
Haya, kabla niongee, chairman ameenda.
Chama ni.